E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, kile kigorofa chetu cha chumba kimoja na choo juu, kwa sasa hivi nadhani tumeanza kufanya installation ya tiles za wall kwenye ukuta wa chooni na tumeweza kuweka balcony. Hizo ni balcony ambazo ni za silver, lakini tumeweka nakshi nakshi kwenye accessories, tumetumia gold. Ukitizama kwenye kona, kwenye kofia pale, nadhani unaona kuna ugoldi fulani. Alafu baadaye hapo kwenye hizo balcony kuna kuja kukaa glasi ambayo itakalokuwa inategemea na mteja anataka ua la aina gani. Tushamtumia sample, kwa hiyo atatuambia mwenyewe kwenye sample ambazo tumemtumia anataka ua la aina gani. Kwa hiyo humu ambapo unaona kwenye matobo kuna glasi zinakuja kukaa, na hii ni aluminium, ni chuma ambacho hakishiki kutu, yani ukiweka umeweka. Na zile taa kwa sasa hivi nadhani zinaonekana vizuri, zile taa za decoration ambazo nilizichukua video yake usiku ni hizo hapo, ambazo zenyewe zinakuwa kama zina step zimeachiana, yani kama zimekosewa kuwekwa, lakini ndo design yake, yani moja imepanda juu, moja imeshuka, ambazo usiku zinakuwa zina support zile za kwenye slab ambazo ni taa za blue. Kwa hiyo kwa sasa hivi hapa tumeshaweza kuweka hiyo balcony na tunafanya installation ya tiles kwenye ukuta wa chooni, na tiles ambazo tunaweka ni kuombe mdau wangu utaenda kujionea mwenyewe, ni tiles fulani ambazo ni nzuri sana, ni tiles ambazo zina decoration, lakini pia ina boda nyeusi ambayo tunatumia, boda yake ni hii hapa. Hii tiles nadhani niliweka kwenye site la Kigamboni Furushangwe, kuna choo ambacho nilitumia tiles hii. Kwa hiyo hii ndio boda yake ambayo itakaa katikati, alafu tiles yenyewe ambayo naenda kuweka ni hii hapa, ambayo pia tushaanza kufanya installation yake. Kwa hiyo utaenda juu, nitapanda juu, nitakuonyesha namna ambavyo inavyokaa. Ina black, ina white, lakini pia ina nakshi nakshi ya gold. Kwa hiyo itakuwa ni kitu kizuri sana. Lakini pia tumeshafanya installation ya ngazi. Kuna ngazi za grill kwa sababu hili eneo ni dogo. Ile eneo ni dogo mno. Kwa hiyo tumejaribu kufanya ubunifu kidogo ambao ili mradi tuweze kupata stairs ambazo zitakazosaidia mtu kupanda juu. Kwa hiyo tumedesign hizi ngazi, bado hazijafanyiwa finishing yake, tumepaka tu epoxy kwa ajili ya kutu, ku avoid kutu. Lakini ngazi zetu ndio hizi hapa kama ambavyo unaona, na nilikuonyesha tukiwa tunaanza kuziandaa tukiwa ofisini. Kwa hiyo ngazi zetu ndio hizi, na huku tumeweka boda, tumeweka balcony ambayo ni balcony ya chuma kwa sababu ya kusapoti, kwa sababu nisingeweza kutumia aluminium kwa sababu ya kusapoti hii ngazi, kwa maana hii ya stairs ni lazima ilikuwa supported na hii balcony yake. Kwa hiyo kwenye baraza ya uani kuna balcony hii ya grill pamoja na ngazi zake. Ukitazama ngazi zimenyooka, hii yote ni kwa sababu hii eneo ni dogo. Kwa hiyo tungesema ngazi tuzimwage, maana yake zingefika mpaka kule, kitu ambacho ingekuwa sio kizuri. Lakini kwenye swala zima la tiles ambayo tunatumia ni ile pale. Hii ndio tiles yetu ambayo hapo katikati kunapita boda ya ile tiles ambayo nimekuonyesha hapo mwanzo, ambayo inakuwa ni kama ina vitofali ambayo ina match na hii. Kwa hiyo mwisho wa siku tunapata kitu ambacho ni kizuri na kenye muonekano mzuri na decoration ya kibabe sana. Kwa upande wa huku balcony yetu ndio hii hapa. Vile vichwa nimekuambia ni hivi hapa vya gold, alafu hapa kuna kipete cha gold pia, alafu kuna kona ya gold. Ehe. Na hii inaitwa flash ukuta ambayo na yenyewe tumetumia gold lakini chuma ni silver. Tumejaribu kufanya huu ubunifu ili kuleta utofauti kidogo na muonekano uwe kidogo wa kijanja zaidi. Bwana, mimi naitwa Mr House Decoration. Umeona uzuri wa hii kufunga hii balcony? Maana yake ni kwamba unakuwa uko safe. Yaani huku sasa kushika na kioo kabisa, unatembea kama hivi, unakuwa ndo ukingo mzuri. Kwa hiyo kwa wadau ambao mnatamani kuweka hizi bomba, unaweza ukanipigia kwa simu namba 0659877756. Bwana, usubscribe ili uweze kujionea muendelezo wote wa hichi project mpaka itakapokuwa. Tumefika stage za mwishoni kabisa. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kusubscribe ili uweze kujua sasa tutapiga rangi gani, mlango wa hapa chooni utakaa mlango gani. Umeona bwana, hapa kuna kaa glass ambayo tunasema forested, yani kile kioo ambacho wa nje atakiwa na koga wewe huwezi kumuona kule, japokuwa ni master atakuwa anakaa mtu na mke wake, lakini ni vyema ukaweka forested kwa sababu pia na yenyewe kioo cha forested kina urembo, kina kitu fulani hivi ambacho kwa chooni kina shine vizuri sana. Naitwa Mr House Decoration, don't forget to subscribe.